STV kwa ajili yako.
E bana, maiki na kamera ya OSTV Tanzania kama kawaida, na leo tumepata baraka kudrop kipande cha Lindi Town, na hapa tupo sehemu ambayo inapatikana misosi, inazungumzia vyakula mapochopocho yanapatikana hapa. Kitaa kinafahamika kwa jina la Malaika Street nini, sio official lakini ndio hivyo. Yaani ukifika hapa Lindi ukisema wewe mtaa wa Malaika wapi, unaletwa hapa. Lakini hapa panaitwa Husna Swahili Food, misosi fulani vya Kinyamwezi inapatikana hapa. Ukitembelea Lindi usisahau kuja hapa kupiga msosi na vitu kama hivyo. Lakini hii inaitwa OSTV, sio OSTV Tanzania. Na huu mchongo unafahamika kwa jina la OS Kitaa. Utaratibu ni ule ule tu, tunachukua swali tunalibandika pap, afu maraia wanalibandua kwa pointi. Sijui kama unanielewa. Na swali letu leo kupitia mchongo wa OS Kitaa inafahamika hivi: ukipewa nafasi utunge sheria alafu itumike hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ipi ambayo utaitunga watu tuifuate? Kwa sababu ukiwa haufuati sheria hilo ni tatizo. Mimi naitwa Moha wa Hunter. Nyuma ya kamera anaitwa Director Faisal Kifesi. Instagram, Facebook na Twitter tunatumia OSTV TZ. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kubandika comment hapo chini. Si ndio? Nipo na washikaji hapa, wanakuja wanaenda kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Niko na bidada hapa, mambo shwari?
Poa. Shwari.
Una tabasamu zuri sana. Ni unajiangaliaga kwenye kioo wewe?
Mara chache.
Unajionaje?
Kawaida.
Sawa. Sasa bidada, unafahamika kwa jina gani?
Sami.
Samia.
Sami.
Ah, Sami. Okay. Jina zuri sana. Sami, ukipewa nafasi sasa ututungie sheria, alafu Tanzania mzima tuifuate hiyo sheria. Wewe sheria gani utaitunga?
Mimi kama mimi kwanza ningetamani kwamba kwa mfano labda mtoto au mtu yoyote kama anakuwa labda ana idea kitu fulani, basi ile idea yake ile, kama sijui mchezaji mpira, mwalimu, daktari, awe nayo hiyo hiyo, asome, yaani hiyo idea yake aendelezwe nayo mpaka anapopata ajira.
Yaani kama nakuelewa hivi kwamba mtoto akigundulika na kipaji akomalie kipaji chake mpaka anakuwa, si ndio? Ah. Dada, mambo?
Poa.
Shwari? Unaitwa nani?
Rodia.
Rodia. Ah, jina zuri sana. Dada Rodia, hivi ukipewa nafasi, fursa, chance utunge sheria, ni sheria gani ambayo utaitunga ili tuitumie hapa Tanzania?
Mimi ningeanza na wale ambao wanatembea na wanafunzi wale, kwa sababu ishajulikana mtu ametembea na mwanafunzi, yani haina haja kupeleka kesi mahakamani. Sawa? Yaani wale tunapeleka moja kwa moja gerezani, na sio kwamba miaka 30, ni moja kwa moja kifungo cha maisha kabisa.
Mbona adhabu kali sana? Sio kwamba nawatetea.
Kwa sababu ushamharibu mtoto wa watu. Iko hivyo.
Kwa hiyo
ushajua ni mwanafunzi tayari, kwa nini utembee naye?
Kwa hiyo nafikiri adhabu hiyo itasaidia.
Itasaidia sana kwa sababu mtu lazima aogope.
Ah, okay. Asante sana. Naheshimu maamuzi yako.
Sawa.
Sawa, lakini sio sheria.
Sio sheria, ila ushasema kama ningekuwa mimi ndo mtungaji sheria ningetunga hivyo.
Nimekuchallenge, upo makini sana.
Sawa.
Mzee baba pia ameongezeka hapa, tunapiga naye story. Ni aje?
Ase fresh, ni aje baba?
Kama kao, unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa CP.
CP.
Yeah.
Brother CP, hivi ukipewa nafasi utunge sheria itumike Tanzania hapa, sheria gani ambayo utaitunga?
Bwana, mimi naweza kuzungumzia kwenye issue ya mavazi zaidi. Mimi kwa upande wangu niliona kwamba kama kuna uwezekano, kama ningekuwa napewa nafasi ya kutunga sheria, kitatu na sheria kwamba ijulikane Jumatatu labda tunavaa nguo nyeupe, Jumanne nguo nyekundu, yani kwamba ni wote kila mmoja yani iwe hivyo. Yani ndio sheria ambayo mimi naamini kwamba kwangu mimi ingekuwa mzuri zaidi.
Umemsikia CP?
Nimemsikia.
Umepokeaje?
Vizuri.
Kwa hiyo Jumatatu Tanzania mzima nguo nyekundu.
Tunavaa.
Hii ngoja tuipige kama discussion. Wewe umepokeaje?
Mimi sijaipokea. Huwezi kutuvesha nguo nyekundu kama waganga.
Sio nyekundu kama nyekundu, ni kwamba tunakubaliana, inakuwa tunajua kwamba Jumatatu kama ni nyekundu, sio lazima iwe nyekundu, tunaweza kukubaliana sio kama sisi kama sisi. Inajulikana kwamba sio inaonekana leo Jumaa leo mtu fulani amevaa nguo kwamba tunachanganyana, inajulikana kwamba Jumatatu tunavaa kama ni blue blue, yani hivyo tunaenda kwa siku kwa siku.
Hiyo ni sawa kwa upande fulani.
Kwa sababu ikifika Ijumaa siku ya mambo yetu.
Kwa sababu gani sasa wewe unaamua sheria hiyo itumike?
Hamna, wewe usimniulize kwamba kitu gani ambacho mimi ningependelea. Mimi naona kwamba hiyo kama ni kwangu mimi ndio kitu kizuri zaidi, ni kwa mapendekezo yangu mimi kama mimi.
Na mimi nataka kujua kwa sababu gani.
Sababu zipo kama naweza sababu kwa mfano, yani kwamba tusichanganyane sana. Yani ijulikane kabisa wote tupo katika mazingira fulani. Sionekane huyu labda yupo hivi, yupo hivi. Yani kwamba kama tu Watanzania wote kitu kimoja, basi ijulikane hivyo, na hata kwenye mavazi ikiwezekana mazingira mengine pia endelee kuwa hivyo. Ndio plani zangu.
Umemuelewa pointi zake?
Nimemuelewa.
Umeipokeaje?
Mimi namuunga mkono.
Mbona unamuunga mkono huku unacheka?
Ndio.
Kwa hiyo kama leo dress code ya bidada hapa hii wote tungepiga nyeusi.
Wote nyeusi, kama ni tomorrow bali Jumaa ngapi, Jumapili unajua kwamba labda ni siku ya kanisani au kama ni vipi, nyeupe fulani hivi fresh, ni hivyo tunaamua kwamba itapangiliwa kwamba Jumatatu hii, Jumanne, Jumatatu mpaka kufikia siku ya mwisho wa wiki inamalizika fresh yani.
Sasa mzee baba, mimi nakubaliana na wewe, lakini kuna ile rafiki yako wa kike labda amekutembelea, upo free, hujaingia kazini, alafu labda mlikuwa mnachati chati tu kwenye simu, si unajua siku hizi mapenzi yanaanziaga hata kwenye mitandao. Alafu nafika pale anakuambia nimevaa gauni jeusi hapa au nimevaa t-shirt nyeupe nipo hapa, mwambie boda anifuate, au itakuwa hivyo, mwambie boda anifuate, nimevaa gauni jeupe. Alafu pale kuna wadada kama wanne hivi wote wamevaa nyeupe tupu, inakuwaje?
Steli na mawasiliano naye, mimi nitampigia simu, atakayepokea ndio kwangu mimi. Au hata kama sasa hivi msaba isho mawasiliano, labda kama ni WhatsApp baby Aisha nitumia picha yake fresh hivyo, kwa nitakuwa na
Yani boda ndo kamfuata, wewe haupo, wewe unamsubiria nyumbani.
Mimi bora sikisha kufanya namuelekeza huyu mtu uko hivi uko hivi. Ikiwezekana namba ya simu namba ukifika piga, utakayepokea simu yangu au alikupo hivi huyo ndo mchukue. Hivyo inawezekana kawaida sana. Mbona hivi kama vinatokea sana?
Hiyo mbona kama process kubwa sana.
Ndefu.
Kwa hiyo tubaki tu hivi hivi, sheria yake kama ngumu eh.
Ndio.
Dada, umeelewa tunazungumzia nini ulitoka?
Hamna, naelewa.
Wewe unaonaje?
Mimi kwa upande wangu bado iko poa, kwa sababu kama mtu boda akishamwagiza boda aende kumfuata mtu fulani, it means kwamba anaweza akampa namba ya simu, akifika pale. Sidhani kama mimi mtu akinipigia atapokea huyu kwenye simu yangu mimi. Moja kwa moja nitapokea mimi. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote.
Kwa hiyo fresh tu wote tuvae nguo sare sare.
Yani kila sheria iliyopangwa ujue ni watu waliamua kabisa. Kwa hiyo na yeye akiamua kila kitu kinakaa sawa.
Basa hili limepita hili. E bana, Mike na kamera ya OS Kitaa imedondoka kipande fulani hivi cha maskani inafahamika kwa jina la Celta Vigo. Celta Vigo. Oya mzee baba, kwa nini hapa inaitwa Celta Vigo?
Unajua Celta Vigo, maana Celta Vigo kwanza the end of the day, yani kabla siku za nyuma kuna klabu moja ambayo inaitwa Celta Vigo. Kuna kipindi tulikuwa tunashiriki sana kwenye michezo ya betting, au sio? Mimi mwenyewe nishatusua kwenye Celta Vigo kwenye timu moja ambayo tulikuwa tunasikilizia. Kuna siku nilishabeti kama timu 8 hivi. Maana timu 8 ikawa tunasikilizia timu moja inaitwa Celta Vigo, Celta de Vigo ambayo iko Spain, au sio? Kama iko Spain ikawa tunasikilizia kwamba da mpaka sasa hizi ni kitu gani ambacho tunasikilizia. Tumekaa kama wana kama wote kama hivi Celta Vigo mpaka saa 6:30 hivi. Ile mechi ilikuwa nakumbuka ilikuwa inachezwa saa 7 hivi. Saa 7 usiku. Tumekaa mpaka saa 6:30 tunasikilizia hiyo game. Baada ya ile game kupigwa pigwa nini, baada ya kufika ile muda wa game tumecheza nini, imechezwa. Kufika ule muda watu kama tunasikilizia tu ile game inapigwa inapigwa inapigwa. Hadi mwisho wa siku ile game ndio ikaja ikatusua, kwa sababu ndio mechi ambayo tulikuwa tunasikilizia na mzigo ambao ulikuwa unatoka, mzigo wa maana ilikuwa kama milioni 2.5 hivi.
Kwa hiyo mkaamua tu maskani yenyewe muite Celta Vigo.
Ya, kwa sababu ile siku ndio ilikuwa siku ya happy, yani ndio timu ambayo tulikuwa tunasikilizia watu wote kwamba ikitufelisha imetufelisha hiyo, au tukifanikisha mnafanikisha hiyo.
Aisee, mmetisha sana.
Ndio maana tukamwona bwana, the end of the day hii camp wana kama hapa bora tuite Celta Vigo kwa sababu ndio hela ambayo tulitusua kwa siku ya kwanza tunacheza betting yani.
Kupitia Celta Vigo.
Celta de Vigo Spain ilishinda Celta de Vigo man.
Ilishinda. Haina noma. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fizi Mohamed au Fizinho.
Afizinho, hivyo ukipewa nafasi utunge sheria itumike Tanzania, wewe utatunga sheria gani?
Yeah. Ya, sheria. Unajua kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa. Kitu ambacho kwanza tatizo, niseme ni tatizo yani kwamba kuna kitu ambacho kama haya mabaa, sehemu za makelele makelele, au sio? Unaweza kukuta kama baa sometime ipo katikati ya makazi ya watu. Baa inakesha mpaka saa 6 usiku, saa 7, saa 8, saa 9, au sio? Sawa, tukatazi watu wanafurahi, au sio? Hiyo ni kitu ya kawaida, ila kutokana na mazingira ya watu kunaweza kuta baa ipo karibu na nyumba za watu, baa ipo karibu na mahospitali.
Wanapiga music, watu wana play vitu vidogo vidogo, yani music kelele nini. Sometimes unaweza kuta kwenye nyumba kama hivi hapo unapoona kama vitu tunavyokaa kuna nyumba, au sio? Hapo nyuma kuna baa. Kama kuna baa, kuna watu wengine wanaumwa, kuna watu wengine vitu vingine vinaendelea, watu wanaumwa, watu wanauguza, au sio? Kuna wengine kuna misiba, ila bado wewe hujui umetoka huko umekuja hapa, wewe umetoka huku, mwingine katoka kule kaja hapa, lakini hajui kitu gani kinachoendelea. Kama hujui kitu gani kinachoendelea, ila tunaomba ndani ya serikali, mimi mwenyewe first of all, yani ningeomba kwamba haya mabaa, vitu vingine viwe na deadline time, au sio? Unaelewa ninavyoongea deadline time, au sio? Kwamba kuna muda maalum bwana, kuna baa, kuna pub na kuna grocery. Sasa kama hapa mtaani kwetu vingi vimejaa ni grocery. Grocery na deadline time saa 6, saa 7:30, ili kama mtu anaenda aende hata kwenye mabaa au aende kwenye vitu gani vinavyoendelea. Au la, kama mtu kashindwa anataka kuleta vitu vingine, aweke hata sound proof. Mimi kitu kingine ambacho nacho doubt yani, au sio? Mimi ningeomba yani sheria ya kwanza ambayo mimi ningelalamika nayo kwenye hivi vitu, sheria kwamba iangaliwe sana. Watu wanaongea tu kama hivyo, mtu akitoka kule kalewa, lakini akija sehemu kama zile anashindwa kufikiria kitu gani kinaendelea man.
Nimekusoma mzee.
Ndio mzee.
Pamoja.
Pamoja sana.
Poa. Tuko na mtu mwingine hapa, Celta Vigo, tumejua maana yake. Inapatikana Lindi, Lindi Town. Ni aje mzee baba?
Kama kawa mwanangu, niambie.
Kwema?
Kwema.
Bana, kwa watu ambao hawakufahamu, wewe unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Muni. Muni Kwasa au jina lingine almaarufu Celta de Vigo na mjini au AKA tunasema Bepari la Kimwela mzee.
Kwa nini unaitwa Bepari?
Ase nimependa hilo jina kutokana na harakati zangu za kibepari bepari mzee.
Safi, nakubali.
Ana hela Bepari Mwela, ana hela. Ni chali tu.
Amekutana nazo.
Chali mwenye hela zake.
Nakubali. Sasa Bepari, ukipewa nafasi utunge sheria itumike hapa nchini, ni sheria gani ambayo wewe utatunga?
Ase jambo la kwanza mimi kwa sheria ambayo ningeitunga kuhusu kwanza sheli kuwa ndani ya mji, yani karibu na makazi ya watu. Yani ni kituo cha mafuta, ya kituo cha mafuta kuwa karibia na miji, yani karibia na makazi ya watu.
Sheli kituo cha mafuta, si ndio?
Manake ile inakuwa ni hatari kwanza kwa sheli, inaweza yani ile naniliu inaweza ikalipuka labda, unaona bwana, ikaleta adha. Vile vile vituo vya mafuta kuwa karibu na makazi ya watu kuna hatari kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo mimi kama mimi ningekuwa labda ni mtungaji wa sheria, kwanza jambo la kwanza ningependekeza sheria ya nchi yani ikataze kuwa hizi vituo vya mafuta kuwa karibia na makazi ya watu. Yani wangetenga maeneo maalum yenye umbali wa mita kadhaa au kilomita kadhaa nje kidogo ya makazi ya watu, ndo wakajenga hizo vituo vya mafuta. Yani hiyo ni kero yangu kubwa sana, hususan katika miji kama hii ambayo ndo inakuwa. Sababu miji kama hii inayokuwa kwa sasa hivi ni vizuri wakaplani kwamba mji unakuwa, kwa mfano kama Lindi sasa hivi ndo inakuwa. Kwa hiyo kama inakuwa ukatenga sehemu tofauti kidogo nje kidogo ya mji hivyo, kwa hiyo tukapata hiyo kitu. Mimi nafikiri ndio ingekuwa safi sana hiyo kitu.
Haina noma mzee baba.
Swali mwanangu.
Mawazo ndo hayo, na wao kwa upande wao wameona hivyo. Kwako wewe mtazamaji, ukipewa nafasi ya kutunga sheria itumike nchini, kitu gani ambacho wewe utatutungia ili kitumike ukipewa nafasi? Lakini dondosha comment hapo chini, litakuwa limeisha hilo. Mimi naitwa Professional Info Quick Time Mohawa Hunter. Leo niko sawa kwa sababu nipo kwetu Lindi, home sweet home, wenyeji tunapaita Paris City, au sie? Usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Instagram, Facebook na Twitter tunatumia OSTV TZ. Usipanic tukujue, mkaka ndo kazi, haina uduanzi. LD L Town, Koko na Sire, Majungu Town, home sweet home. Wenyeji tunapaita Half London, Full Paris, makao makuu ya burudani. Sawa?
OSTV kwa ajili yako.
OSTV ni kwa ajili yako mshikaji wangu mdada.
OSTV kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe.
Bwana, OSTV kwa ajili yako.
OSTV kwa ajili yako, special for you.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.